Usiku wa Januari 8 ya mwaka wa 2020 zimefanyika mchakato mzima wa utoaji wa tuzo kule katika nchi ya Misri, tuzo za mchezaji bora wa bara la Afrika, na Sadio Mane mchezaji wa klabu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Senegal amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka 2019 mara baada ya kuwashinda Riyad Mahrez pamoja na mshikaji wake Mohamed Salah ambaye wanacheza kwenye klabu moja ya Liverpool ya pale nchini Uingereza. Sasa katika mchakato wa utoaji wa tuzo kulikuwepo pia na sehemu ya burudani ya muziki, burudani ya muziki ambayo imeongozwa na msanii wa muziki kutoka nyumbani Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, na sehemu ya performance ya nguvu ambayo imehusishwa na baba lao Diamond Platnumz usiku kwenye hafla ya utoaji wa tuzo za CAF mwaka 2019 huko nchini Misri, na Diamond Platnumz ametumbuiza mbele ya watu mashuhuri mbalimbali waliohudhuria hafla hizo akiwemo rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa klabu ya Lutfize Englebert Mazembe Moise Katumbi, Sadio Mane, Samuel Eto'o Fils na wachezaji wengine wa zamani wengi kwenye mchakato mzima huo wa utoaji wa tuzo pale nchini Misri. Sadio Mane rasmi ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji kama mchezaji bora wa mwaka 2019 kwa mujibu wa tuzo na kutokea shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa hiyo hiyo ni taarifa pia kubwa zaidi ambayo una kila sababu ya kuweza kuifahamu wewe mtazamaji wa Fresh Media ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Yes, mimi naitwa Mpapuki. Oya, sasa stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikizungumza performance way ya Chibu Dangote Diamond Platnumz ambaye alionekana kuweza kuibua viongozi mashuhuri akiwemo rais wa FIFA, rais wa CAF Ahmed Ahmad kwenda jukwani wakati akifanya mchakato mzima wa kutumbuiza kwenye show hiyo hapo katika nchi ya Egypt, kwa maana nchi ya Misri. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa, stories zinakuwa ni nyingi sana zikizungumzwa, kila mmoja akionekana kufurahishwa na namna bora zaidi ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuifanya katika namna ya kuweza kuwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mchakato wa uimbaji wa muziki wa Bongo Flava, na watu wanasema kwamba ile ni route nyingine, lakini stories zimekuwa ni nyingi sana sasa hivi bana. Wakati kongole likienda kwa mwamba, muziki wa Bongo Flava unazidi kuwa mcharo, watu wanaendelea kujivunia yeye kama mfalme wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Baadaye nitakuja nikwambie pia alichokizungumza Baraka Addison Mpenja, mtangazaji wa kandanda pale kutokea kituo cha Azam TV kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. H Baba ni moja kati ya wana ambao wameonekana kutrend sana kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, akionekana sasa hivi kusimama kwenye upande wa Konde Boy au Konde Gang, akisupport pia harakati za Harmonize. Kama unakumbuka pia Harmonize ni miongoni mwa washikaji ambao wameweza kumpa tag H Baba kupitia ngoma yake ya Uno. Uno linavyo legeza chaga, uno la H Baba lilimtoa H Baba baba, yani uno. Sasa kupitia kwenye official Instagram page ya H Baba ametumia mtandao huo kuweza kuclick taarifa mbalimbali ambazo zinaonekana kuweza kuzungumzwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, zikionekana kuponda pia performance way ya show ya Diamond Platnumz aliyoifanya kule nchini Misri. H Baba ameposti picha ya Muhogo Mchungu na akimtaja kuwa huyo ndo msanii wake wa muda wote zaidi ambaye anamkubali kutoka nyumbani Tanzania. Na katika picha hiyo H Baba amebatinisha na maneno yafuatayo: sicheki na wapiga show za bure tena, mnaomba mkaimbe bure, mwisho wa siku mnaimba remix nyimbo za watu au zako hawazijui, eti mnaitangaza Tanzania, unaimba wimbo wa Mkongo unasema wa kwako huo ndio wimbo bora wa mwaka huu, show yako umealikwa wewe, imba nyimbo zako, remix za nini? Nakaribisha matusi mapya furu nyie, hii pics ni msanii wangu pendwa ninayemkubali Tanzania, Mhogo Mchungu, saluti kakaangu. Ameandika hivyo H Baba kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa ujue mara baada ya chapisho hili hapo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa mshikaji wetu wa kuitwa H Baba, achana pia na kile ambacho amekiposti Enos B all the way kutokea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akionekana kufurahishwa pia na sehemu ya kile ambacho Diamond Platnumz akikifanya na kwenye performance way ya issue ya CAF pale nchini Egypt. E bana, sasa hivi bana mambo yamekuwa mengi sana. Sasa hivi bana mchakato umekuwa ni mwingi sana, matusi yamekuwa ni mengi sana kwenda kwa H Baba, na watu wanasema kama ile ni issue ambayo H Baba ameizungumza.
In terms of kuendelea kutengeneza situation ambayo sio nzuri sana baina yake yeye pamoja na timu Wasafi Media ama watu kutoka Wasafi kwa maana ya WCB katika movement ambazo zimekuwepo kwa sasa hivi. Hii inataja kuwa kama ni bifu ambayo inaendelea kuchochewa kati ya H Baba pamoja na mshikaji kutokea WCB kwa maana ya Diamond Platnumz katika sehemu ya kile ambacho kinatajwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana zikizungumza kuhusiana na H Baba. Kama unakumbuka majuzi hapa amefanya interview akimtaja Diamond kuwa ndo msanii ambaye ameonekana kuweza kuua muziki baada ya kuwachukua ma managers ambao walikuwa wanawasimamia wasanii wengine ambao walikuwa wanaelezwa kufanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini yeye akaanza kuwachukua na kuweza kuwaweka katika kuweza yeye kumsimamia yeye. Kwa kitendo kile H Baba akakitem kama ni sehemu ya kuweza kuua muziki, kwa sababu hauwezi kutengeneza situation nzuri ya kuukuza muziki kama unakuwa unatengeneza madaraja ya kuweza kuwachukua wale wote ambao wanaweza wakatengeneza challenge ambayo inapaswa kuja kwako wewe kama mdau mkubwa zaidi wa muziki wa Bongo Flava. Story ni nyingi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na nikukumbushe tu ukiachana na hii hapo, hivi majuzi Mkubwa Fella kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliposti video ya H Baba wakati anazungumza kipindi kabla ya Harmonize kuweza kumtaja kwenye nyimbo yake ya Uno na kuweza kupata hiyo tagi kubwa ambayo watu wengine wanasema kama ndo ambayo imeibua hizi situation zote sasa hivi kati ya H Baba pamoja na kuweza kuponda kwa kiwango kikubwa zaidi kazi ambazo zinafanya na watu wa WCB, hasa Diamond Platnumz akionekana kutofurahishwa sana na eneo hilo, ambako Mkubwa Fella alipost kwenye Instagram account yake, ambako Mkubwa Fella TMK kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliposti video ambayo H Baba alikuwa anazungumza kwa kuweza kumpongeza Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya wasanii ambao walionekana kuweza kuthubutu sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava just back in the day, hiyo kipindi ambacho kwa akihojiwa na Wasafi Media. Lakini majuzi wakati anahojiwa na mshikaji wa Jicho la Uswazi, H Baba akaonekana kuweza kumponda Diamond na kumtaja kama ni msanii ambaye amechangia kwa kiwango kikubwa zaidi kuweza kuua soko la muziki wa Bongo Flava. Sasa Mkubwa Fella TMK alipost kwenye Instagram account yake na kusema, shikamo mimi, marhaba mimi, asante nchi yangu. Comment nyingi sana zinaonekana kama wanasema kwa mtindo huu sanaa unaweza ikasema kama haiendi hivi kutokana na mazingira ya ushumbwanda au mazingira yasiyokuwa rafiki zaidi katika namna ya kuweza kuikuza sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, kutokana na maneno ambayo yanakuwa yanaendelea kuzungumzwa kwa sasa hivi, kwa yale ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. Hii si mara ya kwanza kwa tag hizi kuendelea kuzungumzwa. Wengine wanasema ni kama H Baba sasa hivi anakuwa ni kama chawa hivi wa Harmonize kuweza kutengeneza ushindani wa kibiashara na ushindani wa wazi wazi, yani kati ya Diamond Platnumz pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Konde Boy kwa maana ya Harmonize, ambaye sasa hivi anaonekana kuweza kupambana kwenye eneo lake pia kuhakikisha anafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Stories bado ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa na room ya kuweza kutoa tathmini yake kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kila mmoja, na ukioanisha matukio pia kwa sasa hivi kati ya H Baba pamoja na Diamond Platnumz, unaona kabisa kama kuna mazingira ambayo yanaonekana kuweza kutengenezwa kuwa baina ya hawa wawili tayari kama wanaingia kwenye bifu hivi, na Diamond hajasema chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na kile ambacho H Baba ameweza kukizungumza kupitia mitandao ya kijamii. Hivi siku za karibuni ameonekana kuweza kumwandama sana wa kuitwa Chibu Dangote, Baba Tifa, Baba Nelan, Baba Abdul kwa maana ya Diamond Platnumz, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kwenda viral kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, bado story ni nyingi sana. Watu wanasema kama Diamond Platnumz alipaswa kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi katika eneo lake, hasa kutokuimba ile remix ya Yope and stuff, kutokana na mazingira ya kuweza kutangaza sehemu kubwa zaidi ya muziki wake kwenda katika nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, watu wanahoji kwamba kwa nini Diamond amefanya show playback, kwa maana ya kufanya show bila ya kuwa na band, kwa sababu ile ni show yenye hadhi kubwa sana kutokea katika nchi ya Misri kwa namna moja ama nyingine. So masuala yamekuwa ni mengi sana, watu kama wanasema kuimba playback tu bado, hata kama ukiangalia hadhira ya watu waliopo, wapo akina Katumbi pale, mabosi wakubwa, alafu hivi unawachezeshaje wale watu? Umeona bana, kwa watu wenye hadhi. Na kikubwa ambacho kinaonekana pale ni kwamba Namna bora ya ushangiliaji wa watu ambao wenye hadhi kama wale ambao walihudhuria kwenye ile show ni namna bora ya upigaji makofi. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa anatengeneza hoja kwamba yani ile show ilipaswa kuweza kuwa na tension kubwa kama show za huku kwetu yani. Unajua hadhi zinatofautiana, kwa huwezi kulinganisha watu waliokuwepo pale watoke mbele wacheze waanze kupiga piga harakati, lakini walijitokeza mbele kutokana na kuweza kufurahishwa pia na sehemu ya kile ambacho alikuwa anakifanya Diamond Platnumz kwa mujibu wa sehemu ya tag ambayo ameendelea kuifanya kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya Januari 8 ya mwaka 2020 mara baada ya mchakato mzima wa utoaji wa tuzo. Yo, unafikiri kuna namna gani nyingine ambayo tunapaswa kuweza kuizungumza hapa mara baada ya stories nyingi sana ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Maneno maana naona yanazidi kuwa mengi sana akimzungumza Diamond Platnumz ambaye CEO wa Records label ya WCB pamoja na Wasafi Media Chibu Dangote, Diamond Platnumz, sehemu ya kile ambacho amekifanya kwako inaongea nini? Unaweza ukasema na mimi kwenye comment, alafu tukaendelea pia kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kushare sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuwepo kwenye tag kubwa zaidi kwa ambao unaendelea kuzungumza. Yes, kazi nzuri kwa Diamond kwa kutuwakilisha vyema sisi wa Tanzania huko Misri kwa upande wa kutoa burudani, japokuwa hiyo audience haijakupa ushirikiano mzuri kama inavyotakiwa, ikiwa wewe ndiye msanii pekee uliyeenda kutoa burudani. Sasa sijajua ni kwamba nyimbo zako hawazifahamu au ndio ubosi umewazidi, lakini namna pekee ya wao kuweza kushangilia ilikuwa ni kupiga makofi na maisha mengine yaweze kuendelea. You can drop a comment hapa kwenye Fresh Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.